Kwa namna ya pekee sana nitumie nafasi hii kwanza kutoa pole sana kwa wale waliopoteza maisha, kwa familia zao, kwa sababu maisha ya Watanzania yana thamani kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba Mungu azilaze mahala pema peponi roho za wale waliofariki. Lakini kipekee sana nitoe pole kwa wale ambao wamejeruhiwa na kuumia, walioko hospitali na waliotoka tayari hospitali. Tunawaombea wapate nafuu haraka. Na nitumie nafasi hii pia kuzishukuru taasisi zote ambazo zinashiriki katika uokoaji, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, taasisi binafsi na raia ambao wanashiriki katika zoezi hili la uokoaji. Na kwa namna kubwa sana zoezi la uokoaji katika eneo hili limeonyesha moyo wa Watanzania. Watanzania wa kawaida walianza zoezi la uokoaji mara tukio lilipotokea. Huo ndio Utanzania, kwamba Mtanzania mwenzako akipata shida unaacha kila kitu mara moja unaanza kushughulikia tatizo la mwenzako. Kwa hiyo tunawashukuru sana wananchi wa kawaida ambao walianza hatua za uokoaji tatizo hili lilipotokea. Lakini kipekee na vipongeza serikali na vyombo vyake, mkuu wa mkoa na timu yake, waziri na timu zako, wote mpo katika eneo hili. Hivi ndivyo ambavyo tunatarajia serikali za CCM kufanya kazi zake. Kwenye matatizo ya watu ndipo serikali inapotakiwa kuwepo. Nawashukuru kwa kufanya hivyo na nawaomba muendelee kwa hivyo hivyo. Baada ya hapo, naomba kasi ya uokoaji iendelee, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaungeni mkono, na eneo lolote mnalofikiri kwamba linahitaji intervention ya Chama cha Mapinduzi, tuko tayari kushirikiana na ninyi.